Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Kama inavyosikika hapo basi ni maneno ya moja ya wafuasi wa chama cha Chadema, ambapo siku ya leo wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumlaki ama kwa ajili ya kumpokea aliyekuwa kiongozi wa chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani anayefahamika kwa jina la Tundu Lissu, ambapo aliondoka nchini Tanzania kwa miaka kadhaa kutokana na ishu ya kupigwa risasi. Lakini kwa sasa tumemwona kiongozi huyo ameweza kurudi katika nchi ya Tanzania na kupokelewa na maelfu ya watu kama inavyoonekana, na kila mtu akitaka kupiga picha naye, basi kama inavyoonekana hapo akiwapungia watu mikono na akiwa katika ulinzi mkali, ambapo tunaona ulinzi wake umeweza kuimarishwa maradufu kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao kwa sasa wanaenda kugombea urais kupitia chama cha Chadema, yani chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na siku ya leo tumeona wafuasi wengi wameweza kujitokeza katika uwanja wa Taifa pale mwalimu wa uwanja wa Taifa wa ndege, na wameweza kujitokeza kwa ajili ya kumlaki na kumpokea kiongozi huyu, ambapo moja kati ya watu maarufu waliojitokeza ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa tumeenda kumwongelea Freeman Mbowe, pia ameweza kujitokeza. Tumeona na wabunge wengine kupitia chama cha Chadema wa majimbo mbalimbali wameweza kujitokea. Hapa tukienda kuongelea mbunge kama Professor J tumemwona siku ya leo, tumemwona mtu kama Msigwa, tumemwona naye, tumeona na mtu anayefahamika kwa jina la Sugu na viongozi wengine wakubwa wakubwa katika nchi ya Tanzania ambao wanakisapoti chama cha Chadema, basi wameweza kujitokeza katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tumeona watu walikuwa wengi kwa kweli katika hamsha hamsha ya kumlaki kiongozi huyu ambaye watu wengi walimisi sana. Tunavyoona kama alivyo hapo akiwapungia watu mikono, basi yupo katika ulinzi imara na yupo katika gari, ambapo kwa sasa ataenda kukaa sehemu na kujiandaa kwa ajili ya kampeni zake, kwa sababu chama cha Chadema bado hakijapitisha mgombea urais, lakini watu wengi wanaamini kwamba Tundu Lissu anaweza akapitishwa kugombea urais kwa sababu amerudi tena Tanzania, na tunaona kwa sasa watu wengi wamempokea na ana inspiration fulani hivi kwa kila mtu, ambapo kila mtu anatamani kumuona kiongozi huyu akiwa rais, yani akiongoza nchi ya Tanzania kwa upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndio hivyo mambo yaliyojiri siku ya leo, ambapo siku ya leo ni moja kati ya siku safi kwa wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Kwa upande wako tudondoshe maoni yako, wewe umempokea vipi Tundu Lissu? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tukusitu ni usubscribe, usahau kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Bye bye, muda wetu wa nguvu.